Jina naitwa Upendo Nelson Ngoda, ni mwanzilishi wa Jerusalem Orphanage Center. Ni mama ambaye anafanya huduma ya kulea watoto yatima. Huduma yangu haswa ipo kwa watoto ambao ni wachanga kabisa, watoto ambao wanaanza siku 1 mpaka miaka 6, na ninawalea mpaka wanakuwa wakubwa, wanafika kwenda shule na chuo na kadhalika. Watoto hawa tunawatoa katika hospitali yetu ya Muhimbili ya Taifa kwa msaada wa kupitia maafisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Kigamboni. Kipekee ningependa kuwashukuru NHC kwa shirika la nyumba kwa msaada waliotupa Jerusalem na kwa huduma ambao wanaendelea kutupa kwa jamii. Tutapenda kusema asante sana, na tunaamini kwa kiwango hicho walichotugaia kitatusaidia kuweza kuendeleza huduma yetu ya Jerusalem. Tunataka kuweza kuendeleza huduma yetu ya Jerusalem, kuweza kufikia kuweza kulea watoto 100 kwa kujenga nyumba nyingine ambayo itawezesha watoto tuweze kulea watoto wengi zaidi. Watoto wadogo wana changamoto nyingi, hasa changamoto yetu ya kwanza ni huduma za afya. Changamoto ya pili ni elimu. Changamoto ya tatu, Jerusalem imeshindwa kufikia wale watoto ambao wana changamoto kama za kuwa na virusi vya ukimwi, watoto wenye sickle cell, tunashindwa kuwafikia kwa sababu hatuna facility, kwa maana kwamba hatuna hizo huduma za afya. Na pia kama mnavyoona watoto wangu ni wadogo na wanatakiwa kwenda shule. Kwa hiyo kusema tunalipia ada watoto wote hawa, changamoto inakuwa kubwa. Kwa hiyo tunahitaji wadau wengine ambao wanaweza kutusaidia kama Jerusalem, kusaidia tuweze kupata school fees na kuweza kujenga Jerusalem mpya. Dhumuni letu kubwa, tuna slogan yetu inasema New Life New Beginning, kwa maana kwamba mwanzo mpya, maisha mapya. Mwanzo mpya kwa mtoto wa Tanzania, mwanzo mpya kwa mtoto ambaye amekosa huduma za jamii. Kwa Jerusalem ipo kumpa huyu mtoto mwanzo mpya na maisha mapya. Karibuni sana Jerusalem.
Mimi naitwa Joina, tuko hapa Sara House. Hata mimi mnavyoniona mkubwa hivi nimetokana na Sara House. Tunaye dada yetu mkubwa kabisa anaitwa Stella, hayupo, ametoka kidogo. Yeye ndo mwanzilishi na ndo mwenye maono ya kulea watoto mazingira magumu, yatima, pia na mabinti ambao unakuta wametelekezwa, yani labda wamebebeshwa mimba na kuachwa. Kwa hiyo hii ndo Sara House. Tunawakaribisha sana. Tunashukuru sana kwa zawadi. Mungu awabariki sana. Pale mlipotoa mzidishiwe zaidi ya hiki mlichotoa leo. Asanteni sana. Yaani mmekuja kwa wakati wa sawa. Mungu awabariki sana. Na tumevipokea na wanashukuru watoto pia. Tunamkaribisha kila mtu ambaye yuko tayari kuja kututembelea, awe na zawadi asiwe na zawadi, tunampokea kwa sababu hawa watoto sio wa kwetu, ni watoto wa serikali. Kwa hiyo mtu yeyote yule anaruhusiwa kuja hapa kutembelea. Mnapokuja kutembea tunasikia faraja pia, kwa sababu hata watoto wanahisi mbona hawaji kutembea? Saa nyingine wanaweza wakajiona namna fulani, lakini mnapokuja hivi wanajua tuna ndugu, tuna marafiki, kumbe wanatupenda, ndio maana wanakuja hapa wanatutembelea. Watoto hapa jumla wako 60 na mastafu ambao tunajitolea, sio kwamba tunalipwa, tunajitolea, ni kazi ya Mungu tunafanya hapa. Tuko 10, kwa jumla tuko 70.
Naitwa Naomi Mbeyale, natokea Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa siku ya leo tulikuwa tumepanga kutembelea vituo vya watoto yatima na wasiojiweza viwili. Tumefanikiwa kutembelea kituo kilichopo Kigamboni kinaitwa Jerusalem. Na kituo cha pili tumeweza kufanikiwa kuja maeneo ya Sara House kilichopo Mwandege, mkoa wa Pwani. Shirika la Nyumba la Taifa linaendelea kutoa huduma kwa sababu matukio kama haya ya charity ni huduma tunafanya kwa ajili ya watu ambao hawajiwezi, na pia ni wajibu kama shirika la umma linatakiwa lionyeshe ile uhusiano na jamii inayozunguka. Kwa hivyo hii tukio tulilofanya ni kwa ajili ya kuisogeza jamii kwa karibu sana na kulijua shirika la nyumba ni nini.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.